Waumini wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG katika eneo la Ngara waliamkia ubomozi wa mmiliki wa kuvamia kipande cha ardhi ekari 2 katika eneo la Pangani. Viongozi wa kanisa hilo wanalaumu aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa hilo aliyeng'olewa kwa kuidhinisha unyakuzi huo. Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Kenneth Adiara, alisema kanisa hilo limeelekea mahakamani kupinga ubomozi huo. Kasisi wa kanisa hilo Askofu Peter Barasa amekashifu kitendo hicho akisema kanisa lina mikakati ya mradi huo. Mbunge wa Makadara George Aladwa ameapa kutetea ardhi hiyo bungeni.
Watu ilitakana wao wameenda kazini, waende wajenge taifa, lakini sasa hawajaenda kwa sababu nyumba yao ya kuabudia imebomolewa, inataka kubomolewa, na ndiposa tuko mahali hapa. Hii kanisa letu limekuwa hapa kwa huu muda wote, nasi tunasema ya kwamba kanisa haturuhusu kunyakuliwa na mtu yeyote.
All the title deeds are under custody ya kanisa na hakuna plot yoyote ambayo itakuwa tampered with. Otherwise, nataka niseme ya kwamba it is unfortunate, but we are trusting God.
Hii kiwanja kama kuna mtu ana claim asahau mambo hii kiwanja. Na sisi tumesema tutafuata usalama. Tutafuata usalama ambayo imewekwa na tutaweka pia ile amani imewekwa, na pia mtu asichokoze amani yetu. Kwa sababu ukichokoza amani ya watu pia itakuwa ni mbaya.